Hali ya kujisikia ni mtu mwenye kujiamini zaidi au ile level of confidence kuongezeka ndani yako. Hii hali inaweza kumtokea mwanadamu yoyote yule ambaye ataonja mafanikio au kufanikiwa kwenye kitu fulani ambacho amekuwa akikifanya au amekuwa akikitamani kwa muda mrefu zaidi. Lakini hali hii ya kuongezeka kwa kujiamini au kuongezeka kwa confidence ndani ya mtu fulani inaweza ikatofautiana kati ya mtu mmoja na mwingine kutokana na uelewa, kutokana na nia, kutokana na mambo mengi sana, kwamba mtu mmoja anaweza kuwa mwenye kukinai, mwenye kuridhika na kujiamini kwa level fulani na akaendelea kujiona yeye ni mtu wa kawaida na akachapa kazi yake vizuri. Lakini kuna mwingine analewa sifa, mtu wa kujisahau. Mtu huyu ni rahisi sana kuanza kudharau watu wengine kwa sababu tu anaona tayari labda ameshafikia level ambazo wengine hawajafikia. Unajua, na hii ni rahisi sana na unaweza kutumbukia kwenye shimo hili kwa sababu unajua kila unapofikia mafanikio fulani kwa tafsiri ya kawaida ni ushindi. Yes, it is. Lakini jua kwamba huu ni ushindi, sio alama au ishara kwamba labda wewe ni bora kuliko watu wengine. Kwa hiyo ukiliweka hili kichwani, siku zote utafanikiwa afu utaendelea kuwa nini? Humble. Sawa sawa. Ukishajiona tuwe bora kuliko wengine, ni rahisi sana kuanza kudharau wengine. Kwa hiyo nataka nikuelezee leo hii namna gani unaweza ukawatambua watu hawa ili wasije wakakuingiza katika shimo la matatizo kwenye kile ambacho wewe unataka kwenda kukifanya au kwenye kile ambacho umeshakianzisha tayari. Unamuingiza mtu ukiamini atakuwa msaada, kumbe anakuja kuwa tatizo kubwa sana mbeleni. Karibu sana. Yeah, tumerudi tena. Mimi naitwa Ezden Jumanne na hii ni Success Path Network. Kwa wale wageni, hakikisha una subscribe, una like, una comment, una share video zetu kwa watu wengine ambao unaona zitawasaidia kitu fulani. Tukamilishe usemi wetu wa each one teach one. So leo hii nataka tuongelee tatizo la ego, ego. Ego ni kama jeuri, ni kama kiburi fulani, ni kama kuwa na dharau kwa wengine, ni kama kujisikia, kujiona wewe bora kuliko wengine. Sijui kama ina uzuri wowote kwamba labda pale ambapo umefanikiwa kwenye kitu fulani ni vizuri, ni it's okay ku feel kwamba yeah, yani nimefanikisha, kwa hiyo kujisikia vizuri, lakini kusipitilize. Unaweza ukajisikia vizuri, lazima itakuongeza confidence kwa sababu mafanikio ni kama ushindi, kama nilivyozungumza kwamba mafanikio ni ushindi, kwa hiyo lakini si ishara kwamba wewe ni bora kuliko watu wengine. Kwa hiyo hili ukiliweka kichwani inaweza kuwa rahisi zaidi. Kwa wale ambao wangependa kushirikiana na watu, ningewashauri sana wawaangalie watu mapema kabla hawajaingia katika mikataba, kabla hawajaingia katika mafungamano ambayo yatakuja kuwaletea matatizo zaidi mbeleni. Sisemi waajiri msiajiri watu, hapana. Ninachokizungumza ni kwamba muwajue wakina nani mnawaajiri. Jambo la kwanza ambalo linaweza kufanya ukagundua kabisa kwamba huyu ni mtu wa namna gani. Mara nyingi watu hawa huwa wanaamini kwamba wao ndio wafanyaji kazi wakuu, au wao ndio wamemaliza kila kitu, au wao peke yao ndio wamekamilisha, wamewezesha jambo fulani kukamilika. Kwa hiyo wao hawagawi credit, hawatoi credit kwa mtu yeyote kusema kwamba ile kazi kwa kweli ilikuwa ngumu na tumeshirikiana vizuri mimi na wafanyakazi wenzangu labda hivi. Atakwambia yani bila mimi kwanza, au mimi ndo nimefanya hivi, mimi ndo nilifanya hiki, mimi ndo nilifanya hiki. Hivi unawezaje kufanya yote hayo? Kwa mfano kwenye kampuni ambayo inafanya kitu fulani na ina wafanyakazi wengi, inamaanisha kwamba hawezi kudharauliwa mtu yoyote kwa nafasi yake eti kwa sababu huyu ni mfagiaji wa kampuni. Huyu mfagiaji wa kampuni anawafanyia usafi wa kina nani? Kwa sababu siku moja tu akiondoka asipofanya usafi, unaanza kuona kila mtu, ofisi ile uchafu hivi na hivi bwana, kuna vumbi sijui. Kumbe ana thamani yake pia. Huyu anawatengenezea mazingira muwe in harmony wakati mkitengeneza hiyo mipango, michakato ili muweze kuingiza hela na nini na kuongeza thamani pia katika kampuni yenu. Kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake. Na mzazi atakayemfundisha mwanae tabia njema ni kwamba kumheshimu mfagiaji kama anavyomheshimu bosi au CEO yoyote yule. Hilo ni jambo la kawaida kabisa. Kwa hiyo utawaona kirahisi watu hawa wakipenda kujipa credit zote wao, hawaoni watu wengine. Lakini mimi nikwambie kitu kimoja, wewe ambaye mwenye tabia kama hiyo, katika historia ya mwanadamu, viongozi wote wakubwa na watu wengi ambao waliweza kuacha alama katika maisha hawakuwa watu wenye kupenda kupokea sifa au shukurani kwamba kwa kazi ambazo wao walikuwa viongozi, wanajua wamesaidiwa na watu katika kukamilisha walichokamilisha, hata kama wao ndio walikuwa mastermind, walikuwa ndio wachora ramani. Lakini siku zote zikija sifa anazikataa, hataki yeye. Atakwambia tu jamani, mimi nashukuru sana kwa sababu yeye ndo mzungumzaji. Kwa kweli tunashukuru sana kwa mlivyoamua kutupa tuzo hii, lakini kiukweli peke yangu nisingeweza kufanya lolote, na ninaishukuru sana timu yangu, kwani Walikuwa na mimi pamoja wakinielekeza, tumeshirikiana, ila wao wamefanya kazi kubwa zaidi. Jamani, hongereni sana na tuzo hii ni ya kwenu. Unaweza ukawatambua watu hawa kwa namna hiyo. Na jambo la pili ambalo unaweza ukawatambua watu hawa kiurahisi zaidi, wanadhani wao ni bora sana na wako tayari kujizungumzia hadharani kabisa ubora wao, uzuri wao, umahiri wao. Ushakaa na mtu kwamba muda wote yeye anataka akueleze tu kwamba yeye ni mzuri kiasi gani katika jambo fulani, au muda wote anataka akueleze kwamba yeye tu amefanikiwa kiasi gani, au muda wote anataka akueleze kwamba yeye ndio labda anamiliki kitu fulani ambacho watu wengine wote hawana. Na niongezee hapo hapo, mtu wa hivi mara nyingi huwa mwepesi sana kunyoosha vidole kwa watu wengine na kukwambia, au hata wakiwepo anaweza atakasema kwamba mmechangia, lakini mbona hizi pointi ni za kijinga kabisa jamani, hivi mmesoma wapi nyie? Mmeenda hata shule kweli? Yaani unaweza ukasikia pointi fulani hivi. Sasa ogopa sana ukishasikia vijineno kama hivi, kuna mengi ambayo unaweza yakakuonyesha huyu mtu ni wa group hili. Sasa fikiria mtu kama huyu ukimpa aongoze labda kitu fulani, awaongoze watu, ina maana mtu kama huyu kamwe hatakubali kupokea ushauri, hatakubali kusikiliza watu wengine wanasema nini, hawezi kuchukua input za watu wengine. Siku zote yeye ataingia, afu anataka aseme kwamba yeye atasema kile anachofikiria and it's final. Kwa hiyo kwa uoga watu itabidi wafanye, kwa sababu kama yeye ndio mkuu, ina maana watamfuatisha yeye. Nini kitatokea? Hiyo kampuni itadondoka, au hicho wanachokifanya au kukifuatilia hakiwezi kufanikiwa. Kuna usemi mmoja Nelson Mandela aliwahi kusema kwamba alijifunza, yani Nelson Mandela alijifunza kutoka kwa baba yake kwamba baba yake alikuwa ni kiongozi wa machifu. Sasa nyakati fulani alikuwa akienda naye yeye akiwa mdogo na akikaa pembeni akisikiza kinachoendelea, kwamba baba yake alikuwa kiongozi lakini hakuwa akifika anaanza, okay guys, so you know today tutaenda kufanya kitu fulani haya. Lakini nilikuwa nafikiria kwamba yeye alikuwa akifika anakaa kimya, anafungua discussion kwamba ana kunyosha tu mkono, karibu changia, tunajua tunacho kimetuleta hapa. Anasikiliza watu in a cycle, yeye anakuwa wa mwisho kuzungumza. Kwa hiyo the wisdom ni kwamba he was always the last to speak. Na hiyo ni sifa ya kiongozi mzuri yoyote. Sikiliza watu wengine. Kuna tatizo kubwa sana kiongozi akianza kuzungumza mwanzoni. Ina maana kwanza ata discourage idea za watu wengine. Kuna watu wengine wako na inferiority, kujisikia wao ni wadogo, especially kwanza anayeongea ni kiongozi, si ndio? Yaani sasa kiongozi kashasema A, mi nani niseme B? Unaweza ukaona hapa. Kwa hiyo kiongozi lazima atakaa anasikiliza. Don't say yes, don't say no, just listen. Mwishoni unajadiliana nao vizuri, afu hata ukitoa maoni yako, trust me, ni wale wote wote watajisikia vizuri, wataona wameshiriki, hata kama watapitisha wazo lako, lakini hawatajisikia kwamba mawazo yao ni ya kijinga. Kwa sababu gani? Yamesikilizwa. Kwa hiyo unaweza ukawajua watu hao kwa sababu mara zote wanajiona wao ni bora kwa namna zote na wako tayari kuwakandamiza wengine, kusema kwamba hawa ni wajinga, mawazo yao ni madogo, mawazo yao hawezi kwenda popote, ila wao ndio wana mawazo ya ukweli na hawawezi kusikiliza ushauri wa watu wengine. Kuwa makini. Pointi ya tatu ni watu ambao mara zote wanapenda sana kuwaendesha watu wengine, wanataka kuwa in control of everything and everyone around. Kwa hiyo utayagundua haya tu katika maongezi yao, na wakianza kupata nafasi utaona jinsi inavyokuwa. Anataka, yani hata kama watu wamepewa kazi, kila mtu anafanya kazi yake, lakini kila muda anaweza kuwa hapo, unafanyaje hapo? Hapana, huwezi kufanya hapo, hebu fanya hivi. Hebu afu umefanyaje? Yani kwa hiyo mtu yoyote katika wale hawezi kupata ule utulivu wa kusema kwamba sasa ana focus aanze kufanya kitu chake, kwa sababu unaweza kuwa umeanza kitu kina hatua tano, umefanya hatua ya kwanza, umefika nusu kwenda ya pili, kaja anakuvunja moyo hapo, bana, hii haitaki, hiyo umeharibu, fanya hivi. Mwingine kamaliza akileta, hapana, mimi sio nataka hivi. Kwa hiyo yale yale kwamba anataka kuwa in control of everyone. Kwa hiyo kitendo cha kutaka kucontrol kila mtu hakiwezi pia kikapeleka organization yoyote popote, kampuni yoyote popote, harakati yoyote popote, partnership yoyote popote. Kuwa makini. Tuangalie pointi ya mwisho kwa leo. Wanapenda kuzungumza zaidi kuliko kusikiliza. Yaani nyakati zote wao ni waongeaji kuliko kuwa wasikilizaji. Lakini tunafahamu kuna athari kubwa sana kwamba mtu anapokuwa amechagua kuwa mzungumzaji zaidi, yaani kila saa yeye anataka ndio aendeshe genge, si ndio? Kuliko kuwa msikilizaji. Unafikiri kwa nini tuna masikio mawili na mdomo mmoja? Kuna mtu kusema mdomo mmoja anasema bana sio midomo miwili. Sasa mimi nafikiri lips ni mbili, sawa? Tuchukulie mdomo huu mmoja lakini masikio mawili, si ndio?
Mtu mmoja akasema, unajua uso wetu ulivyo, macho mawili hapo huku, kwa hiyo sikio lingekuwa moja sasa ingekuwaje upande wa pili? Inabidi tuwe na masikio mawili, sio? Lakini what do you think of this one? Sikiliza kwamba maybe the reason is, maybe it's because we should listen twice as much as we can speak, kwamba inatakiwa tusikilize mara mbili, tuongee mara moja. Huenda ni busara ya kutunga au usemi wa kutunga, lakini ipo sense ndani yake, lipo somo ndani yake. Masikio mawili manake listen twice, speak once, si ndio? Sikiliza mara mbili, zungumza mara moja. Ukifungua bracket zaidi manake sikiliza sana, zungumza kidogo. Ile busara ya baba yake Nelson Mandela kwamba always be the last to speak, it means anasikiliza sana muda wote. Kama ni watu 12, fikiria kuwasikiliza watu 12, afu anaweza akasimama, akasummarize, akazungumza kama kwa dakika 5, 10 kamaliza. Kwa hiyo huyu kasikiliza sana, alafu ameongea mara moja, si ndio? Lakini vipi kuhusu usemi mwingine unaosema kwamba when you talk you're only repeating what you already know, but when you listen you are giving yourself a chance to learn something new. Kwamba unapozungumza unarudia tu kile ambacho unakijua. Trust me, ni kweli. Hata mimi ninachokizungumza, yani narudia kile ambacho nakijua. Nikujulisha kwani nakijua kwa sababu kwanza nimeandaa somo. Ina maana sasa nafanya marudio, si ndio? Kwa hiyo narudia kile ambacho tayari nakijua. Wewe ndio hujui, unasikiliza sasa. Kwa hiyo wewe ndio unapata faida. But when you listen, you are giving yourself a chance to learn something new. Lakini unaposikiliza unajipatia nafasi ya kujifunza kitu kipya. Kipya unachagua. Ujifunze kitu kipya au uendelee kufanya marudio ya yale unayoyajua kichwani mwako. Kwa hiyo wakati mwingine ni busara zaidi kupata kitu kipya. Kwa hiyo itamfaa kiongozi kuwa msikilizaji mzuri, ataweza kuongoza vizuri zaidi. Kwa hiyo wale ambao wanahitaji kushirikiana na watu, nafikiri hizi nne ni technique fulani ambazo unaweza ukazitumia kujua mambo fulani. Maisha ni maarifa. Lazima tupate maarifa fulani ili tuweze kurahisisha maisha yetu kwa faida yetu sisi wenyewe, tukanufaika na kuongeza thamani katika maisha yetu. Kwa wale ambao umefuatilia vizuri na kuna kitu fulani umejifunza ndani yake, tafadhali ningependa ulichojifunza niandikie chini kwenye comments. Na je, labda kuna unaweza ukaona hili somo ukasikiza hili somo afu kwamba lakini bro, mimi nafikiri pia hata hili pia linaendana humo. Hebu niongezee la 5, la 6, la 7 mpaka la 10 pia nitapenda niyasome hapo chini na nitakushukuru sana pia. Hii ni Success Path Network, each one teach one. Till next time, hakikisha una comment, una like na una share video hii kwa mtu mwingine, kwa sababu kitu kizuri tuwapatie wengine pia. Shukrani sana Mashmak nyuma ya kamera. It's like that bro.